Fanya nini? Hao watu wa Siaya wanaongea hapa. Nikuulize swali. Apart from Natembeya na James Orengo, gavana gani alipea watu mbegu? Hebu nitajie hapa. Gladys Wanga alipea watu mbegu? Ochila yake alipea farmers mbegu? Hata nani profesa alipea watu mbegu? Unajua the reason why mtu anakupea mbegu na mbolea? Mtu kama ameshiba, chakula iko kwa hiyo boma, hata kupigana kula kwa hiyo boma. Orengo alisaona kitu kama hiyo, akapea watu wa Siaya mbegu. Utapea nywele sauce mbegu waje na ako Nairobi Jacaranda? Utampea mbegu kwa hewa? Second to that, ukienda West Uyoma, Orengo alipea watu hizi ng'ombe za maziwa. Wewe uko hapa unabeba simiti, hutaki kuenda kuchukua ng'ombe huko. Mr. Speaker, ukienda wanasemanga Orengo amejenga mochari.
One minute.
Mr. Speaker, ukienda Siaya, eni upate kama hosi hakuna hapo. Just go to Sigomere, utapata hosi iko hapo. Na hosi kama ni kubwa, hata Mama Lucy iko na mochari. Ama watu wa Siaya wakufangi.
Tunakufa.
Sasa mtu anataka mtu akikufa mlete hapa Mama Lucy. Oburu alipewa nafasi na President Ruto. Oburu aliomba nini mbele ya watu? Alimwambia Ruto afanyie jela renovation huko Bondo. Ukweli ama kuona kitu kama hiyo? Mr. Speaker, nikimalizia nataka kumwambia we people from Western. Moso wengine wanakuja wanapinganga nani Orengo hapa. Mr. Speaker, tukitafuta multi party early 90s mpaka 92 Orengo ndiye alikuwa mbele. Martin Shikuku kutoka Luhyaland aliepa akaenda kukula chakula hapa kwa Moi. Umeshasikia mahali unasomanga history ya government ya Martin Shikuku? Martin Shikuku alikuwa kama Judas Iscariot. Masaa Orengo alikuwa anawekwa ndani, Martin Shikuku aliendea pesa. Martin Shikuku alicollaborate kama na Bongo Mumia. Hiyo ndio the reason why mimi hata nashangaa. Sifuna si Mluhya. Sifuna is a resistant. Hiyo ndio the reason why mtu anakujanga hapa Mluhya collaborate, anapenda kuku, anapenda nini, anatusi Sifuna na ni Mluhya mwenzake. Hapana, nyinyi ni collaborators bwana. We are here to tell you the truth. Mr. Speaker, kesho ni kama kawaida. Maandamano ndio ilipea Wandayi kazi. Maandamano ilisema wako kwa broad hapa wanasema Ruto two term. Bila tukitoka hapa kwenda maandamano ungeingia two term. Mara ngapi tulienda na Raila Amolo Odinga maandamano hatatukwa tunasonga.
Songa songa time.
Gen Z watu walienda kwa barabara hivi na magoons wamesema wako na kazi kesho. Kama hii maandamano nitafanya pesa isirculate hapa Kenya, because ukipea magoons 1 million pesa, hiyo ni 1 million wanaenda kukunywa naye chang'aa na wanaenda kukula naye jaba, pesa ita flow. Sasa wapewe pesa, si tuende maandamano as usual na tutafika.
Sawa, thank you. Sawa, members, kwa wenye wanabaki
Kuwa fair, tukumbuke wenye walikufa 2024 na kutoka 2002 tumezoea maandamano hapa Kenya. Wakati watu walikuwa wanauliwa pale Githurai, Mathare, Kibera, haikuwa kitu. Wakiuliwa pale Kisumu tulikuwa tunasema wale watu ni wajinga, wanabeba sanduku ile fridge ya kuweka maiti. Lakini watu wakati hapa juzi ya Gen Z watu wametolewa hapa Murang'a, hapa Nyeri na Kiambu. Ati tukumbusane. Ai, jameni. Ah, hapana. Hii sio haki. Wangekuwa wazuri wangetuunga mkono that time kutoka 2002 mpaka 2022. Kwa sababu kuna vijana walipigwa risasi ile wakati Raila alikuwa anatoka ng'ambo akisema nataka kulakiwa na wafuasi wangu. Watu waliuliwa wengi sana. Lakini hatukusikia viongozi wengi wakisema tunataka tukumbuke wale wa Kenya waliuliwa that time Raila akilakiwa na wafuasi wake. Lakini jana ati tunasikia tunataka permit ya kufanya maandamano hapa ya kukumbuka wale waliokufa. Surely. Ai, tukueni serious bwana. Na the same mimi nilisema hivi. Mimi nilisema hivi.
Wacha umalizie. Sawa, oh, hata nilikuwa nimesahau. Hebu rudi kidogo kidogo tu tusikie na
Mimi lakini nilikuwa naendelea kusema. Nataka kuendelea kusema hivi.
wana tusongeni huko nje.
Tafadhali.
Usiku wa manane, usiku wa manane tafadhali.
Haitakuwa fair tukisupport ya watu wa mlimani sana. Kwa sababu ukitaka kujua hii maandamano iko na ukabila mbaya sana, uangalie maandamano maybe ya kesho ukumbushe wa kesho. Utaona tu ni pale Githurai hapo 245 hapo kwa roundabout kwenda huko mbele. Na that time Raila akiandamana tulikuwa tunasikia tu ni Mathare, Kibera, polisi wanatuma. So ile kitu naomba Bwana Murkomen, fanya kazi yako mzuri. Hapa town tutakuwa poa. Lakini kuanzia pale Githurai kurudi huko, Naomba tu wa Meru wafike Meru, wakitoka Meru wakileta miraa yao walete mzuri. Kwa sababu ile siasa tulikuwa tunapiga kutoka 2002 mpaka 2022 imeturudia pale mlimani. Mpaka viongozi wetu kuna wenye walikuwa wanasema, "He, Wajaluo ni wajinga, wanaharibu maandamano ya kwao." Sasa hata nyinyi kidogo mkitaka mtoke kesho. Hii ndio hiyo barabara mlijengewa hapo na Kibaki, yote bomoeni. Sisi hatuko. Bomoa kabisa, bomoe. Hata mkiomba Gachagua awape nguruneti, haina shida. Hiyo ndio inamfanya mnauza, mnakuja pale, mnaenda Kiambu, unakuja na mboga yako, unauza pale marikiti na unalala kwako. Ukiona ni mzuri uchome, ndio ulikuwa unasema Wajaluo wanasoma huko barabara sawa, wanaharibu maendeleo, sijui wanaenda na mochari. Hata nyinyi mkitaka mbomoe barabara yenu ni sawa. Kwa sababu hata wale wako wajinga. Haiwezekani bala mbibi pende wakipiga risasi tusema hii risasi ilitoka aje ikaingia ndani ya nyumba. Lakini nyinyi mnataka tuwasikize ati kuna yenye ilitoa mtu kati kwa majani chai. Na nyinyi hamkukubali kuna yenye ilitoa mtu kwa nyumba. Ai bwana, wacheni kutupima nyinyi wa Kikuyu kusema kweli. Mpaka Wameru wenyewe, ile najua ile kitu mimi nafanya, mimi nachukia jamii ni moja. Hii jamii tuko na CS wa nane kusema kweli na ma PS wengi sana. Lakini ati ile kitu inawauma kubwa kabisa. Ati wameongoza na ile kabila ndogo pale mlimani ati Watharaka. Swali. Ati Kithure Kindiki. Sa mupende msipende nyinyi watu wa kutoka hapa mnasemanga atiriri. Saa hii mtakuja kwa huyo Mmeru. Hamuna otherwise. Huyo Mmeru ndiye mtakuja kwake mumuulize kunaenda namna gani. Hey, haiwezi kuwa mnaunderrate Kithure Kindiki pale. Huyu jamaa wenu atakuja kwa serikali yenye itakuja 2042. 2042 atakuwa na something bwana. Riggy G. Bwana Gachagua, Kithure Kindiki alikusupport hata kama ulimwibia 2022 na akasimama na wewe. Wewe umempichua kwa sababu ya kabila yako kwenda pale Western kusema government is like a company. Kwani kwa manifesto ya Ruto, Ruto alikuwa ameandika serikali ni kama kampuni? Unaenda kuambiwa haleluya serikali is like a company. Hiyo kampani yako enda weka pale Wamunyoro bwana. Na wale watoto wako wawili. Na kama unataka haki na akiwa na Orengo na huyu jamaa mwingine hapa Martha Karua, huyu mwanamke mmoja alisimama hata Kirinyaga gavana akanyang'anywa akashindwa. Akitaka maandamano yeye asiende kuitisha ile barua ya maandamano, atume wajukuu, wako na wajukuu wakubwa sana. Watume wajukuu waende uitishe permit. Haiwezi kuwa Martha Karua ndiye anaenda kumbenefit na maandamano ya kesho ati aongewe na yeye. Atume mtoto wake na akuwe pale kwa touchline. Mmetubeba ufala sana bwana.
Haya, sawa, malizia.
Mtatuheshimu lini nyinyi wasee?
Malizia, malizia, malizia.
Mimi nikimalizia nasema hivi, vijana wale walijitokeza jana kwa mtandao wakasema maandamano ya kesho hatutaenda, tutaandamana kwa mtandao tu kukumbuka wale waliouliwa na wasupport. Nikisema mimi nilikuwa mmoja wapo, hata mimi nitakuwa maandamano pale kwa mtandao kwa kuwakumbuka. Lakini mambo ya kutoka, mwenye atatoka tu, watu nimeomba watoke juu tunataka waharibu vile walikuwa nasema watu wa Nyanza ni wabaya.
Sawa member.
Tunataka pale, unaona pale Githurai pale mbomoeni kabisa, mbomoeni kabisa kabisa kabisa.
Sawa. Haya, ona 1 minute tu munisikize.